Mimi naishi nchini Uingereza na niko huko kwa zaidi ya miaka 23. Kama nilivyoeleza huko nyuma, nimekulia kwenye maisha duni. Kwa upande wa wananchi pale kwenye jamii yetu, nimeona nifanye tofauti kidogo, kuwapa kuchagua, au tunaweza tukaita choice, na pia shida nilizopitia, na naona kwamba Mungu amenisaidia, lakini amenisaidia kusudi nisaidie wenzangu, kwa sababu zile shida nilizopitia nisiweze kuzisahau. Na ndio maana kila mara, kila ninapopata uwezo, kila ninapopata mwanya, narudisha huku nyumbani.
Ni mwendelezo wa habari inayomhusu Hajati Zahara ambaye ni mama wa Kitanzania aliyezaliwa mkoani Kagera, lakini kwa sasa anaishi nchini Uingereza, na kupitia hapa Ayo TV aliwahi kusimulia maisha yake aliyoyapitia mpaka kufikia hatua ya kufanikiwa na kuwekeza nje ya nchi. Pamoja na kuwa na maisha mazuri nje ya nchi, hajasahau nyumbani alipozaliwa ambapo amekuwa akitoa misaada mbalimbali kwa watu wenye uhitaji, na awamu hii anasimulia mpango aliokuja nao ili kuhakikisha anaendelea kusaidia jamii ya nyumbani kwao. Mimi ni Lameck Richard, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Hajati Zahara, ni mzaliwa wa kijiji kinaitwa Kyaruramba, kitongoji cha Katoro, Bukoba vijijini. Mimi naishi nchini Uingereza na niko huko kwa zaidi ya miaka 23. Kule ni mfanyabiashara na kampuni yangu ya kuhudumia wazee na wagonjwa wasiojiweza na watu wenye ulemavu wa viungo.
Ndio. Background yako kidogo, maisha uliyoyapitia, japo uliwahi kusimulia kupitia hapa Ayo TV. Nini ambacho ulipitia kwa miaka yako ile ukiwa mdogo kabla ya kutoka Tanzania, na ilikuwaje mpaka unaenda Uingereza?
Mimi maisha yangu kama nilivyoeleza huko nyuma, nimekulia kwenye maisha duni, na ilikuwa ni kutokana na kuwa na familia kubwa ambapo mzee wangu alikuwa na wake wengi na yeye alikuwa hana kipato kizuri. Kwa hiyo ikawa wanawake, yani mama zetu, wanajitegemea kuhakikisha kwamba sisi watoto tunaendelea kuishi, lakini yalikuwa maisha ambayo ni duni sana.
Tumekuwa tukishuhudia vitu vingi ukiwa unavifanya huku nyumbani. Pengine kwa kifupi, ni vitu gani umevifanya hapa kwa upande wa mkoa wa Kagera na Tanzania nzima kwa ujumla, na nini ambacho waga kinakusukuma kufanya hivyo?
Vitu ambavyo nimevifanya nikijaribu kuvikumbuka ni kusaidia elimu, kusaidia afya, kusaidia watoto, kusaidia wanawake ambao hawajiwezi kwa kuanzisha vikundi vya kilimo, kusaidia kujenga visima kwenye sehemu ambazo serikali haijaweza kufikia, kuwapatia maji ambayo ni salama. Wengi waga wananifuata wakiwa na shida, wanasema tunahitaji maji, nawapelekea, tunahitaji watoto wetu wameshindwa kwenda, yani kupata huduma vizuri shuleni, nawapelekea, na wengine wanashindwa kwenda kutibiwa, nawasaidia. Kwa hiyo wanapokea kwa vizuri. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani umefika, kwa hiyo tulikuwa tunasambaza vyakula kwenye sehemu nyingi za mkoa wa Kagera, ambapo tunasambaza wanaita kama futari, ambayo tunasambaza unga, mchele, mafuta, sabuni, na pia tuliweka kituo cha kuweza kufuturisha watoto ambapo na watu wazima ambao hawajiwezi, ambapo karibia watu 300 400 walikuwa wakifuturu pamoja na sisi.
Kitu gani kingine kipi ambacho umekuja nacho awamu hii?
Safari hii upande wa afya nimeanzisha kituo pale pale kwenye kitongoji changu Katoro, ambacho kinahudumia watu wote. Pamoja na kwamba kuna kituo cha serikali, lakini nimeona kwamba niwape watu kuchagua na kuweza kama kusaidiana na serikali vile. Alafu watu ambao wanaweza kutibiwa kwenye kitongoji chetu waweze kutibiwa bila matatizo, kwa sababu mimi watu wengi wanatoka kitongoji kile, na mimi yule ambaye anakwama ataweza kusaidiwa bila karaha. Kwa upande wa wananchi pale kwenye jamii yetu, nimeona nifanye tofauti kidogo, kuwapa kuchagua, au tunaweza tukaita choice, waweze kuwa na kuchagua, kwa sababu tunaweka madaktari wa kike na madaktari wa kiume. Wanawake wakitaka kwenda kwa wanawake wenzao wapate daktari wa kike, wanaume wakisema tunataka kutibiwa na daktari wa kiume waweze kuwa na uwezo wa kuchagua. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kidogo. Ambaye hajali kutibiwa na yeyote naye anaweza kuwa na upande atakaoamua, lakini wale ambao wanasema la, ningetibiwa na daktari wa kike mimi mwanamke labda ningejisikia vizuri, hiyo tumeona tuwape nafasi.
Na hili swali nimekuwa nikikuuliza kila mara tukikutana, kwa nini unaonekana nguvu yako kubwa inarudi huku ulipozaliwa?
Mimi kitu kinachonisukuma sio kingine bali ni kukumbuka chimbuko langu na pia shida nilizopitia, na naona kwamba Mungu amenisaidia, sio kwa sababu labda ameona mimi na akili sana au ni na bahati sana, lakini amenisaidia kusudi nisaidie wenzangu, kwa sababu zile shida nilizopitia nisiweze kuzisahau. Na ndio maana kila mara, kila ninapopata uwezo, kila ninapopata mwanya, narudisha huku nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa njia nyingine ni uzalendo, lakini pia ni kutotaka kusahau yale maisha niliyopitia mimi. Idea kwanza, nikitoa historia kidogo kwa ufupi, kuna kijana mmoja ambaye ni daktari anaitwa Dr. Katakweba. Yeye amehitimu juzi juzi kule Bugando. Yeye alikuwa ni kijana mwenye akili sana, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupata mkopo wa kuweza kuendelea shuleni kule Bugando, na akawa amefukuzwa, akakaa mitaani muda mrefu. Baadaye akajielekeza kwangu na tunatoka wote kijiji kimoja. Nilivyoangalia matokeo yake na maendeleo yake na anavyojieleza, nikamwonea huruma, nikasema ngoja nimsaidie. Sasa hivi amesoma, amemaliza, na akaja akasema, shangazi, kwa sababu umenisaidia, kwa nini na wewe unapenda kusaidia kwenye kitongoji chetu sana, kwa nini tusitumie hili jengo ambalo liko tupu tukaweza tukafungua huduma ya afya? Mimi hapo nikamwona kwamba ana mawazo sawa na mimi, na nikaona kwamba nimemsaidia mtu mmoja, anaweza akasaidia watu wengi. Kwa hiyo kwa kupitia kwake akaniletea idea, na kwa sababu sisi tuna kituo cha afya tunachofungua, nikaona wacha tuanzie kwa hapa, tumpe yeye kipato, tumpe yeye ajira, tuwape wengine ajira wakati tunajiandaa kufungua kwenye kituo chetu cha Bunazi. Kwa hiyo imenihamasisha kwamba katika kusaidia mtu mmoja unakuta analeta maendeleo ya watu wengi. Sasa hivi tuna watu wa nani, tumeajiri kwa watu ambao tumeanza nao zaidi ya 8, na tunaendelea kukipanua hicho kituo na kuendelea kuajiri. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia na kitu ambacho kinaendelea kunisukuma kwamba unapomsaidia mtu huwezi ukajua watu wangapi atawasaidia, na katika kuendelea kusaidiana unajikuta jamii nzima inanyanyuka.
Neno lako ni lipi kwa wale watu ambao mmewaajiri na ni vigezo gani mlikuwa mkiviangalia ili wahakikishe wanaendana na kile ambacho nyewe mmekilenga?
Sisi wahudumu wetu tumewachagua kwa makini sana, kwa sababu lengo letu kama nilivyosema sio la kibiashara, lakini tunatambua kwamba wanaohudumia pale wanategemea kipato pale. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tumekuwa tukichuja sana watu ambao wana moyo kama sisi, kwamba huduma kwanza, kipato baadaye. Kwa hiyo pamoja na kwamba wahudumu wetu watakuwa wanaangaliwa kimaslahi, lakini tumewachagua kulingana na moyo wa yule mtu ambaye anatanguliza kuthamini watu, kuthamini kazi, kuthamini huduma. Mimi ni wahusie wa Tanzania ambao wako nje ya nchi au nje ya sehemu zao wanakozaliwa, wajitahidi kurudi nyumbani. Kitu ambacho siwezi kuwalaumu sana katika kufanya shughuli zangu, nimegundua kwamba wengi wana moyo lakini wanakosa watu waaminifu wa kuweza kuwasaidia. Lakini nachotaka kuwafahamisha ni kwamba wakitafuta sana watu waaminifu wapo Tanzania. Waje tu wafanye research, waje wajionee, watapata watu wa kuweza kufanya nao kazi vizuri, kwa sababu kuna Watanzania ambao wana moyo wa kujenga jamii zao.